Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na taarifa kutoka katika nchi ya Misri, kutoka kwa meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hapa tukienda kumwongelea Ahmed Ally. Ahmed Ally siku ya leo kupitia Instagram yake akaunti aliweza kuingia live na kupiga story mbili tatu na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kujua mwenendo wa mashabiki nini wanakitaka kuelekea katika dirisha hili kubwa la usajili, kuelekea katika msimu mpya. Na Ahmed Ally alichukua zaidi ya lisali moja kuongea na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Miongoni mwa vitu ambavyo aliweza kuzungumzia ni kuhusiana na mipango ya klabu ya soka ya Simba, uzinduzi wa jezi mpya, bila kusahau Ahmed Ally aliweza kuzungumzia hali ya kikosi kilivyo huko nchini Misri. Kumbukwe Ahmed Ally machache ambayo ameweza kuongelea kuhusiana na uzinduzi wa jezi, basi ameweza kusema kwamba jezi za Simba mpya zitazinduliwa kabla ya tarehe 8 ya mwezi wa 8 ambayo ni kilele cha siku ya Simba Day. Kwa hiyo jezi mpya zitatoka kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 8 2022 ili kuelekea katika kilele cha siku ya Simba Day, basi Simba iweze kuvaa jezi mpya. Lakini ameweza kuzungumzia kuhusiana na orodha ya wachezaji wapya watatu ambao klabu ya soka ya Simba imeweza kukamilisha sajili zao. Kwa upande wa Ahmed Ally, cha kwanza ameweza kuzungumzia kuhusiana na ishu ya Miquissone kuhusishwa kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ahmed Ally ameweza kuthibitisha na kusema kwamba Miquissone hayupo katika mipango ya kocha Zoran Maki. Hii ni mara baada ya kocha huyo kuwa na mawinga wengi na Simba kukamilisha usajili wa Augustine Okrah. Kwa hiyo Augustine Okrah anaamini kwamba atakuwa mbadala sahihi wa Miquissone, akisaidia wakina Pape Ousmane Sakho, wakina Peter Banda, wakina Kibu Dennis. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba kwa sasa Luis Miquissone wameweza kuachana naye na kuamini kwamba wachezaji waliopo watakwenda kukava pengo lake la msimu ule ambao msimu ule ulionekana kulikuwa na pengo kubwa la mchezaji Miquissone. Kabla ya kuendelea mbali, ungepewa nafasi wewe katika kikosi cha Simba umchague Okrah na Luis Miquissone, je, wewe ungemchagua mchezaji gani? Kwa sababu Simba wameamua kwenda na Okrah na kuachana na Miquissone. Nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, nani ungemchagua kuitumikia klabu ya soka ya Simba? Sasa mara baada ya Simba kuachana na mipango ya Miquissone, basi wakaamua kuingia sokoni kwa mapendekezo ya kocha Zoran Maki. Kwa mujibu wa bwana Ahmed Ally, Zoran Maki alipendekeza wachezaji watatu wengine wapya ambao wanaamini kwamba watakwenda kufanya poa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na wachezaji hao ni eneo la beki, kiungo mshambuliaji, bila kumsahau mshambuliaji mmoja. Simba Sports Club ifahamike imekamilisha usajili wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Ouattara. Mohamed Ouattara ni beki kitasa kutokea katika nchi ya Ivory Coast, na beki huyu tunaona kwa upande mwingine Simba imekamilisha usajili wake. Hii ni mara baada ya kocha Zoran Maki kupendekeza. Sifa za beki huyu ni beki ambaye anajua kupiga mipira mirefu, ni beki ambaye anajua kumaki mtu, ni beki ambaye ana uzoefu mkubwa wa kucheza mipira ya juu. Mohamed Ouattara anatokea katika nchi ya Ivory Coast na ameitumikia klabu ya soka ya Wydad katika msimu 2018 2019, kisha akaondoka 2020 2021 na 2021 22 akaitumikia klabu ya soka ya Al Hilal ya nchini Sudan, na kule aliweza kufanikiwa kucheza klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni beki ambaye ana uzoefu na michuano mikubwa, kwa sababu ashakutana na vilabu kama Mamelodi, kama klabu ya soka ya Al Ahly, Al Merrikh. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uzoefu na hizi timu kubwa. Kwa hiyo Simba wamelamba dume kumkamilisha usajili wa beki huyu, kinachosubiriwa tu ni siku ya kumtambulisha. Simba Sports Club imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji, kiungo mwenye kasi, kiungo ambaye atakwenda kumpa challenge mchezaji Clatous Chama. Hapa tukienda kumwongelea Nelson Okwa. Nelson Okwa ni kiungo ambaye ana kasi sana anapokuwa na mpira. Ikumbukwe mawinga washambuliaji wa klabu ya soka Simba, hapa tukienda kumwongelea Pape Ousmane Sakho, bila kumsahau Moses Phiri, bila kumsahau mchezaji Augustine Okrah, wana kasi na Chama ni kiungo ambaye mara nyingi anapoozesha mpira. Kwa hiyo Okwa ni mchezaji ambaye atakwenda kumpa challenge Chama kwa kasi yake, kwa sababu viungo wa Simba sasa wanahitaji kwenda na kasi.
Lakini ukiachana na Nelson kwamba alikuwa River United ambaye amekamilisha usajili na klabu ya soka Simba, vile vile klabu ya soka Simba imekamilisha usajili wa mshambuliaji Cesar Manzoki kutokea Afrika ya Kati. Mchezaji huyu ni mchezaji wa viwango vya juu ambaye kwa upande mwingine alikuwa akiitumikia Vipa United ya nchini Uganda, lakini kwa upande mwingine aliweza kufanikiwa kutoa tuzo tano. Ni mchezaji ambaye alitoa tuzo ya mchezaji bora, tuzo ya mfungaji bora, tuzo ya tatu ni tuzo ya mchezaji mwenye asisti nyingi, tuzo ya nne ni tuzo ya mshambuliaji bora wa mwaka, na tuzo ya tano aliweza kuingia katika kikosi bora cha msimu ligi kuu ya nchini Uganda. Kwa hiyo Simba wakaweza kuvutiwa naye na kukamilisha usajili wa Cesar Manzoki. Kwa mujibu wa Ahmed Ally, vifaa hivi vitatu vitaanza kutambulishwa siku za karibuni hapa. E bwana, hao ndio wachezaji watatu ambao wamefunga usajili katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Nenda eneo la comment kwa usajili huu. Je, Simba itaweza kutoboa kimataifa? Kama huja like video hii, like. Asante, bye bye.